Inajiita Mungiki. Mungiki, kazi ya hao vijana haikuwa movement mbaya, ilikuwa inapigania zile nyumba za ukoloni, wale wakoloni ambao walichukua nini mali zao warudishiwe. Wakasema ni lazima turudishe. Serikali ikainfiltrate, ikaingia hapo, wakasema hawa vijana kazi yao ni kuua watu, na serikali ikaua hiyo movement.
Asungusungu.
Hapa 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 Nairobi is the only movement inaitwa Bunge la Mwananchi. Serikali imejaribu kuinfiltrate na imeshindwa na haitakufa, tutaendelea kusonga nayo mpaka tufike pale.
Yesu arudi.
Na wacheni niwaeleze kwa sababu gani hii movement haiwezi kukuliwa, na this is the biggest movement. Siku ile Mudavadi na Ruto na Uhuru walikuwa nataka kuingia katika maktaba kutengeneza hiyo ndio 2013 wasimame.
City ya 250.
Walikuja pale Jeevanjee kwa sababu ya nini? Kutumia Bunge la Mwananchi. Na wakakuja pale wakafanya adabrakadabra yao, wakafanya mambo yao yakaisha. Siku ile Raila Odinga 2017 alishindwa kura, akazunguka akakosa movement yoyote.
Alinyang'anywa.
Hakushindwa, alinyang'anywa kura. By the way, ni ukweli hapo, nimekubali wenzangu.
Tumia hivyo.
Siku ile Raila Odinga alifanyiwa injustice, akanyang'anywa kura yake, alikuja pale bunge na akatumia nini? People's Parliament. Akatumia nini? People's Parliament. Na mpaka akatembea na hiyo People's Parliament, akaenda handshake na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta.
Akishaibiwa.
Tumeona 2022 vile Raila Odinga ametembea pia, kukakuwa na high cost of living. Mimi Raila Odinga kaniita mimi, tukiwa na Gaucho na jamaa anaitwa Makolonde, tukakaa chini, akasema tafadhali tusaidianeni hapa, tunataka mtembee Kenya mzima, ukijaribu kuongea na bunge ndio tujaribu kufanya nini, kuuza hii kitu inaitwa high cost of living irudi chini. Baada ya hapo wenzangu, tukaanza hiyo movement mpaka ikakuleta kuwa sufuria movement, ignition ya kutoka pale Jeevanjee hapa hapa bunge ya Jacaranda, wakina Moshi wana na bunge ya Jacaranda yote ndio ilichukua hiyo movement ikazungusha Kenya mzima, na ndio ikazaa kitu inaitwa nini, NADCO report.
Sufuria movement yao walianza. Ng'anyo koro wuondo wach. To gin ema to nitie mok jo sirkal nyaka koro.
Lakini niwaulize aje nyinyi watu, hawa watu wakichukuaga hiyo kitu yote kupitia kwa bunge, mnataka kwa meza? Hamuitwi kwa meza, hatuitwagi kwa meza hata kamwe.
Lakini yeye aliitwa.
Ndio maana tunasema kwa sababu sisi bunge lazima tujitambue, tuko na gold lakini hatujui kuitumia. Ni lazima tujue kutumia this time round come 2027.
Hatuitwangi, lakini yeye aliitwa.
Hii movement ambayo inaitwa Bunge la Mwananchi tunataka ikuwe pale kwa meza kugawana serikali ya Kenya hii, kwa sababu hawa mabwenyenye wakishindwa kupanga mambo yao wanarudiki kwa bunge.
Kama Gaucho ndio conman kabisa. Mano Jeevanjee. Na speaker ni NIS.
Kwa nini tusitumie sisi wenyewe hii movement?
Ongea kidogo pesa.
Yes. Na ndio maana ninasema kitu ambayo nakosaga kufanya yenye hawa watu wanafanyaga ni kujitambua, tujitambuaje. This time round tujitambue wenzangu.
Utajitambua bila majani.
Mumekubali tujitambue 2027? Omosh naona ameanza kufanya kujitambua.
Hao wanatutumia wapate popularity waende, watuache chini.
Omosh ashatutolea tujitambue. Na hii movement inaenda Kenya mzima. Tukitoka hapa, tunataka watu kutoka hapa, tutakaa na wao kwa meza, tutembee Kenya mzima katika bunge zingine zote, tutengeneze hiyo movement ambayo inaitwa Tujitambue.
Mko na majani, leteni
Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari tutembee Kenya mzima?
mko na majani.
Mko tayari twende Homa Bay? Mko tayari twende Migori?
Nionyesheni majani masand matembea go. Wanyalo wuotho gi tiende.
Mko tayari twende Busia? Watu wa Busia wajitambue. Tukae kama bunge la mwananchi, sisi ndio tutengeneze serikali ambayo inakuja, ama tukue kwa meza hapo.
Eh, to mano wach ma koro lit manade. Meza gani?
Siko namna hiyo. Kama mmeamua kujitambua, tafadhali tukitoka hapa tunasema Bwana Spika, tunasema kama mmeamua kujitambua, oda
Tendo beduru.
oda, tumeamua Bwana Spika, tafadhali tunataka tutembee na nyinyi na tutembee pamoja.
Simunyamaze unajua.
2027 tulikuwa tumejipanga na tukawa tunajitambua, tukae katika meza ya uongozi katika hii nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.